Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa pili mlango, Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 15, kuanzia hapo kifungu cha kwanza, wale watu wao wanaandika na nitasoma. Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Juda wote na Benjamin, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Haleluya! Sasa hapa ni neno la Mungu kwamba kama watu watamtafuta Mungu ataonekana. Na sasa inategemea unatafuta Mungu gani. Kama ni Mungu wa hasara, tutampata Mungu wa hasara. Haleluya! Na hiyo ndio kitu sasa nabii huyu ametumwa. Na huyu alipotumwa, Biblia inasema kwamba naye akatoka ili amlaki, akamlaki nabii ili aweze kupata habari njema iliyoletwa katika mji, ama iliyoletwa katika nyumba, ama iliyoletwa katika ile familia, ama iliyoletwa katika ile ukoo, iliyoletwa katika ule mji, ili watu waweze kuelewa, je, hii shida wanayoipata watapata amani? Haleluya! Sasa cha muhimu ama cha kwanza ni lazima uweze kuamini neno la Mungu lililoletwa na nabii. Maana Biblia inasema kwamba yule alipotoka akasema, yeye Asa na Juda na watu wa Benjamin, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu. Kabona mwamlola uboneka na mzeni. Halo? Sasa kama hutatafuta Mungu, ile kitu utakachotafuta ndicho kitaonekana kwako. Kama unatafuta mambo ya waganga ndio itaonekana kwako. Halo? Sasa kama utatafuta Mungu, Biblia inasema kwamba mkimtafuta ataonekana, hajifichi. Ni lazima ukubaliane na kumtafuta. Ukisitafute maneno ya watu, tafuta Mungu. Kwanza kwamba mwaka huu ni wa kutafuta Mungu sana. Maana mwaka huu kama Mungu anazungumza sana kwamba kuna amani, kwamba kuna baraka za watu wa Mungu, lakini mpaka kulilole. Haleluya. Si hata kwa sababu Mungu amesema kwamba kuna baraka na kwenda kolala. Haleluya. Piuni valana tamini tavivele. Si uende ulale, ni uamke. Na lazima kanisa liamke. Ground ya kanisa ni kanisa liamke. Liamke na maombi, liamke na maono, liamke na ufunuo, liamke na unabii, liamke na uinjilisti, liamke na walimu, liamke na kazi ya Mungu iweze kutendeka. Si uende ulale. Sasa hii watu wanazunguka tu kung'ang'ana na maombi. Biblia inasema kwamba tweni pepo. Bwana Yesu sana. Sasa watu wamezoea kwenda kuombea mapepo. Pepo utaiombea sitakuwa ikilala tu kwa sababu kukomea mgoro. Bwana Yesu sana. Ndio nilikuwa nasema ni jana nilikuwa nazungumza. Kasema ndipo unakuta mapepo sasa hivi wamezoea. Ai, abema nyakuta. Kila mkaa Jumatano tutaenda tuwekelewe mkono. Na Ijumaa tutawekelewa mkono. Na Ijumaa kesha tutawekelewa mkono. Na hata Jumapili tutawekelewa mkono. Hii mizimu haiendi. Hii mizimu haiendi. Amere kumanya kubikirwa mkono. Na wamezoea maombi ya baridi. Hai Bwana wamanya. Ni hao ani ambarunya. Hai Bwana wamanya.
Kawadubu yabendeichia. Ai bwana, bikiria ni mkono sio. Ai bwana amanya. Basi. Mizimu inataka yule mtu haelewi kwamba kuna mizimu. Haleluya. Shetani ndio alikuwa anaambia watu kama ni mambo ya majini, mizimu si majini. Haleluya. Mizimu ni agreement. Kala mko mkivanga visuka ndio hizo. Mizimu ni ile ya kuzungumza. Shetani anaingia ndani ya mtu na inazungumza. Na ndiposa ulikuwa naona wazee zamani wanaenda kama ni kufuga, wanaenda kwa msitu mkubwa, kilembenyi konde. Hodi, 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 na kusikiza karibu. Okeme mwana dakubona. Kachazikana ndikube bona mtungi. Inyomo beni mwana. Namanya mwacha zikana malago yenyu oko mndu uko mkongo. Ai, okay, ai Mulungu wasikiza. Haya, wala keti na waketi. Funyanyu valo. Galukeni mzikana nokumbai. Haya. Me mwana oho kwa kikulegie kubada mkoba. Kufumaidime wo mkoba kwende kuwonde na mwende mchinje ngondi. Mwasikiza? Tawe kubada mkoba ai. Tanisi nishise kubonwa. Hai. Nichi bagozi wameza kudikia. Kuneke mkoba nichikoka kwa mwana bwana. Iya mareta konisha. Haya, okay, mkakafuma msekezi kana na nyuma. Mwenda kimoja. Wakifika nazero helai bagosi badeda hata mgosi fulani mmono wagora. Watazungumza pale, wala mwana deda nini monite mwana. Sereka na bagunji. Uwo mkoba mwende mleke mwana. Na mwende mbwaga ngondi. Na kumaye mtu waka mkongo. Mwe mbwaga ngondi ubutuga. Uwo mtu no mwana waenda. Mwaswala na mkoba kunywa. Sasa watu waliwepo katika hizo step na ground hizo. Na ndiposa Mungu watu wakateseka. Na ndiposa Biblia inasema nini? Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli wala hawana kuhani. Hawakuwa na mhubiri wala hawakuwa na torati wala hawakuwa na Mungu wa kweli, vedeka na mlungu wala huwa. Haleluya. Hawakuwa na nini? Na Mungu wa kweli. Hata kama ni maombi, hawakuwa na maombi ya kweli. Kama ni maombi ya kweli, yangekuwa na miujiza ya kuponya watu, miujiza ya kufanya watu maendeleo, miujiza ya maisha marefu ya watu wakuwe na afya zao. Lakini utaona mtu ako na maisha marefu lakini ni wasimdu. Atawadali labele ni fwali. Kona mgosu mkindo estate. Boa ba wewe bado hujapewa nini? Lakini alikuwa anajua ni mtumishi. Ndio hujapewa mamlaka, unaweza ombea mtu kifo akakufa. Ambia ai, kifo ni cha Mungu. Ai, mimi natafuta kifo bwana. Bwana asifiwe sana. Yaani anasema anatafuta ni mzee ako na miaka mingi lakini hana chochote na hataraji kaka usebonyere kazi, analala njaa. Hakuna msaada. Sasa yeye anasema yaani wewe bwana hujapewa mamlaka, hata kama mtu anaomba kifo muombee akufe. Wewe unafikiri mtu kama huyo amefika wapi? Biblia inasema kwamba afundishaye wala hawana torati. Kwa hivyo kama hao watu walikuwa hawana torati, walikuwa kwa waganga na wachawi. Walikuwa na mateso katika maisha yao. Tunaenda hapo mbele, nasema nini? Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Haleluya! Kwa hivyo kama watu watageuka na kumtafuta Mungu wa kweli, Mungu anayejibu maombi, Mungu anayeonekana akitenda kazi, Mungu anayeponya magonjwa yaliyoshinda hospitalini, huyo ndio Mungu ambaye Mungu anataka watu wakae ndani yake. Haleluya! Mateso ni Mungu alipokuwa na Musa, kaambia Waisraeli, nenda waambie Waisraeli mateso yao Nimesikia kilio chao, nimesikia maumivu yao, nimeona mateso vile wanavyoteseka, na ndiposa wakatuma Musa. Hapa wanatuma nabii, anawaeleza hao watu, kawona mwalola Mulungu uonekana mzima. Haleluya! Sasa ni wakati wewe mwenyewe utafute Mungu. Hapa hakuna Mungu wa ukoo, ni wewe mwenyewe. Ndio mimi wanaeleza watu kukalola Mulungu akichuku ndio kumpata Mulungu akichuku na mvumuni. Haleluya! Mulungu akichuku mwamba ngeni ama wa chiari kwani njia panda. Haleluya! Sasa ni wewe mwenyewe moyoni mwako, je, unataka huyo Mungu ama kwa kunda Mulungu akichuku? Hata sasa unaona watu wanateseka. Hai, hebu ndalikwane ibonye malombi nasikia huko ni shida. Wali shida nini? Kama mimi niko na shida, si mimi natafuta huyo Mungu. Haleluya. Oh, unaona vile watu wanatesa. Hai, vile mtu dada kwa veshi kwa chongo. Ja ja. Ja, ai hata ni mkonje benji. Kachana bonyeto malombi atukumwe sasa. Hata inaona kwa masa hapo. Mwa bonyeto mkini kakabwa chenga miaka ikaenda na mbeni mbao kasiku na nyuma. Anafunya birthday. Kaba mbao chenga. Tawe birthday herda kwa na miaka ya katana reda ini nini nifunya. Tena kini. Fungo yo basha ndivunje ichi anadefunya ndukumwezi. Tangu kusichi kulomba, mbeni lomba wala ni miaka yake. Na inja kwa ichi ni njumo wende. Kabona deka wende miaka mtongo ya miaka 10. Yoyo si 10 zede kwa pona nibe nchure ni 10 miaka mtongo. Ani unajifanya, tafuta Mungu wako. Tafuta Mungu. Hata na zamani zile hawakuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Sasa ahani Mulungu muno. Sasa kadwa kemea mapepo, mapepo ndegenda. Maana ni Mungu. Umekataa sheria ya Mungu na Mungu ndio atadili na wewe. Haleluya. Unajua kuna mambo mengine ni Mungu mwenyewe. Karasa hata kufunga na kulomba beki kwa vinga mapepo. Hakuna. Ni Mungu. Tena katika Biblia, katika nini, katika Samuel inasema kwamba atakaye niheshimu na mimi namheshimu. Kabona kwa heshimu Mungu na yeye atakuheshimu. Naye Asa aliposikia maneno hayo, yani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benjamin na katika mji alioitwaa milima kwa Efraimu, akajifanyisia tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana. Haleluya! Sasa lazima uelewe neno la Mungu kwanza, ndio ujue hapa kuna shida, na ukishajua kuna shida, hiyo shida sasa uiondoe kulingana na neno la Mungu. Halo, ndekuka mkongo nakwende ng'ang'ana beikwa lomba na kwafunga na kulomba kusebemanya hiyo shida yafumie hao. Haleluya. Na ndiposa unaona sasa watu, kuna watu wako na mateso. Baichiputu beko na kikapu. Lakini kwa sababu walikuja wakapata nafasi, wakapata mpaka uzee wa kanisa, mpaka wakapata sijui nini, wakapata sijui masekretari wakiwa pale ndani. Na wanajua kuna mkoba. Haleluya. Wazee kuvimba magwao, wazee kusumbua wachi. Yaani kuna mnifunge na kulomba. Kera sima nani baba? Kera sima baba. Na mkoba kama ndio kutambikia. Malomi nako kazi.
Sasa yale maombi yakizidi, hii mkoba ndio inakupiga vita. Vile kodi sika. Masari. Somo umetuacha, kwa nini unatupiga fire? Kama mnatupiga fire, mturudishe mali mlitutoa. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu wewe ni mzee wa kanisa, huwezi sema kwamba kuna mzigo huko hapa. Ukisikia kesho kutwa ndio tunaleta maombi, utatoa hiyo mkoba hapa upeleke huko Ongereni huko. Wewe chaga hata zedi nabii kufuma Mombasa. Hayo sawa hata uchawa hai ndugule mama mna mzigo mwaga mzigiri ya dutu. Mbada haya atakula mbuchinde kama ingekuwa kuna kitu ashana dale mbelo mbenge sangia. Na ingetolewa iletwe hapa pale mimi niko. Lakini pale hakuna kitu. Kama ile mama alikuwa anakuambia siku moja wakati tuko nini huko mbali. Tumesikizana Jumamosi ndio tunaenda kubomoa vitu. Jumatano msiku ya duko haya funywa mbale ya njo mpaka Singilande kabisa. Na kwa sababu mimi sikutaka kuenda kufanya huduma peke yangu, nileta makanisa mengi. Peke dada na beke ndule bonya kazi. Shao. Gospel SK. Yale makanisa tulikuwa na watu walikuwa mpaka wengine wakatoka huko nini Mbololo, Bongonyi, Rongi wakajai. Lakini nilipofika tu Mungu akaniambia hapa hakuna kitu. Hey. Mwingine nikamwambia kwani kuna kitu hapa? Hii mkobe ilitolewa ilienda, kuna hapa. Ndio mama he ni ba hai wana kasa sasa bana sasa wewe usitufanyishe kazi ya bure. Jumatano nakuona asubuhi kabisa. Kwa ida wanganga. Nakuona kwa ida mlaishi. Nakuona mkoba kwa kusika kindo singila. Tabuna shabonya kazi. Wacha nipatieni maziwa nikunywe. Kuna kazi hapa. Miziki na bongo. Watu wamejaa. Sasa watu wananingojea niongoze nini? Ibada. Vile tutafanya. Ambia soda naona mwa baisikeli mwadelewa soda rekwa wekendu. Ano dada alikuwa nisikia. Soda nyoido soda robe kendu. Ibada. Hakuna maombi hapa. Fuko huo ngwa njero uko tangi ndo sasa singila ndio kwa. Kaba ngwa badada. Kumanyi kusha kokodeka. Ni mjomba wenzera usekesha angamizo. Tayari aliposema kusekesha angamizo ile dada akaanguka. Mwenye alikonektiwa na hiyo mizimu. Ambia hapo nyinyi kazi. Ndio mmekujia ile ni maagano. Ile mkobe iliunganishwa na hiyo msichana. Sasa watu wanataka hivyo. Bwana asifiwe sana. Eh? Sasa kama utakubaliana na neno la Mungu, lazima wewe mwenyewe. Twende mstari wa tunaruka hapo mstari wa 12. Wakafanya agano kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote. Haleluya. Kwa hivyo walipokubali ile injili, walipokubali lile neno, walipokubali ule unabii ulioletwa, wakasema lazima wafanye maagano na Mungu. Sasa watu wengi wako ndani ya kanisa lakini hawana maagano na Mungu. Watu wengi wako katika dini zao hawana maagano na Mungu. Kwamba huyu Mungu ameniokoa, nataka nifanye maagano na yeye, nimtumikie hivi, nimtumikie hivi mpaka mwisho wa maisha yangu. Watu hawako hapo. Na Biblia inasema hivi ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanamume au mwanamke. Announcement ikatolewa kwamba wale watu wamefanya maagano na Mungu, yeyote atakayekataa kumfuata Mungu ubao. Haleluya. Sasa unaona vile mambo iko, na ndio unaona saa hii abasha bandu bisigie milungu na vikakimbia makaniseni na vikalega kunuga mlungu wa loli, sasa wanaendelea kukufa. Lazima uweke maagano na Mungu, uwe ukitembea na Mungu, Uwe ukiongozwa na Mungu, uwe ukibarikiwa na Mungu, uwe ukiponywa na Mungu, uwe ukibarikiwa kila saa, na uwe yani mpaka Mulungu kumanya. Haleluya.
Amen.
Naenda kumaliza hapo. Hata na Maaka mamaye Asa, mfalme akamwondolea daraja yake asiyo mmalikia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukiza kwa Ashera. Basi Asa akaikata sanamu yake, akaiponda, akaiteketeza penye kijito cha Kidron. Haleluya. Sasa kwa wana uni malikia oda sanamu ya mae kacha nayo, ikabidi ile sanamu ifanye nini? Iharibiwe, ndio amani iweze kupatikana. Sasa amani itapatikana kama madhabahu za zamani zimevunjika, zimeondolewa. Maanake hata maisha yetu tuliuzwa kwa